Asante sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wananchi wetu wa Cheptais na Mount Elgon, Happy New Year. Happy New Year. Salamu za rais wetu, nashukuru sana. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye aliogopa kuingia kwa line kukimbia siku hiyo. Kwa hivyo yule hakushinda, lakini alijaribu, anashinda yule hakujaribu hata kidogo. Gavana wetu wa Bungoma Ken Lusaka, wabunge wetu wote wakiwemo maseneta wetu, waziri wetu wa afya, ma PSS wetu na viongozi wote katika serikali ya juu na ya kaunti, waheshimiwa wananchi and the clergy. Bishop Naibei, umehubiri mpaka nikasikia. Well done. Your command of Kiswahili language is impeccable and your knowledge of the Bible is beyond reproach. Well done. Tumekuja hapa kwa maombi na huu ni mwaka mpya. Rais ametutembelea katika mwezi wa kwanza wa mwaka. Nataka kwanza kuwashukuru watu wetu wote katika kaunti zetu na Kenya mzima kwa ile heshima mlitupa kama familia tarehe 3 mwezi huu, tukiongozwa na rais wetu kuja kumulia mama yangu alipolala. Wamama kutoka hapa Mlima Elgon walikuja nyumbani wakaleta ng'ombe kulisha waombolezaji. Na washukuru sana. Leo tuko hapa kwa maombi na nchi yetu inahitaji maombi. Wananchi wetu wanahitaji maombi. Maombi ya kupunguza porojo, maombi ya kupunguza chuki, maombi ya kupunguza watu kusema maneno yenye haieleweki, na maombi ya Wakenya kuja pamoja, tujue ya kwamba nchi yetu haina spare, na ni sisi wenyewe ndio tutalinda na kujenga nchi yetu. Tulipopiga kura iliyopita, sisi watu wa region hii tulisimama na huyu rais wetu, tukampigia kura kwa wingi sana, na yala ametufanyia wabunge wetu wametaja, sitaki kurudia. Yetu ni kumhakikishia ya kwamba kama jamii za area hii na hii Bungoma yetu, Trans Nzoia, Kakamega, Busia mpaka Vihiga ni kama Kenya ndogo. Jamii zote ziko. Tutashirikiana kusaidia rais wetu kuleta Wakenya pamoja. Tutashirikiana kuhakikisha rais wetu anajenga nchi yetu vilivyo ili kutatua matatizo tuliyo nayo. Waswahili wanasema asiyekujua hakudhamini, na yule hakulinda mtoto wako wakati ulizaa atafikiri we ni tasa. Rais wetu alipata nchi ikiwa hali mbaya, na ile mwendo amepiga hatua, hata kama tusipohesabu vitu vingi. Mumeambiwa walimu wangapi wameandikwa kazi. Sisi kama wakulima hapa tulikuwa tunahangaika na mbolea mfuko moja shilingi 7,000. Sasa ni 2,000.
Which
na 500. Mahindi mwaka ule wa kura Kenya tulilima mahindi haikufika magunia milioni 35. Mwaka jana tumevuna mahindi magunia karibu milioni 68 kwa sababu ya intervention ya serikali ya rais wetu. Sasa Kenya tuko food secure. Tuna mahindi ya kutosha, tuna sukari ya kutosha, na ile nawahimiza sasa wakulima wetu wa area hii, this is one of the best areas for growth of coffee. Na waomba ndugu zetu tuingilie ukulima wa kahawa kwa sababu iko na pesa. Kule upande wa juu wa Kapsokwony, rais alitutuma huko, mimi na huyu gavana wetu na waziri wa zamani wa agriculture, kuangalia uwezo wa kuwa wakulima wa majani chai. Kuna majani chai huko ya Nyayo Tea Zones. Ile naomba gavana wetu uanze kazi, kwa sababu agriculture is devolved, to register farmers, supply seedlings, have extension officers, alafu kiwanda ya majani chai ikuje kama tuna product ya kutosha. Mheshimiwa Rais, hii mpaka ya Chepkube imezungumziwa sana katika historia ya Kenya. Kuna nyimbo wameimba, soko ya magendo, sijui nini, but it's a very critical border point opening into a densely populated part of Uganda. Ukikatia hapa unaingia namba uko na Mbale. Kwa hivyo mi naunga mkono pia wale wameuliza wakiongozwa na ndugu yetu Fred Kapondi, because I saw in the media when our vice president was the internal security minister, alikuja kutembea huko kuangalia kama tunaweza kuwa na mpaka ya international, ili region hii tuwe na Suam, tuwe na Chepkube, tuwe na Lwakhakha, tuwe na Malaba, tuwe na Busia, tuwe na Sio Port na Port Victoria. Na hizo zote zitaendesha biashara, kuleta pesa kwa serikali na kwa wananchi, na hiyo ndiyo tunatamani. Ndugu zetu wananchi, mumeambiwa hapa na PS Hari na Mama Deborah, mujiandikishe. Kujiandikisha kama memba wa SHA ili uingie Taifa Care ni bure, huhitaji kulipa chochote. Nataka kuomba Bishop Naibei na wenzako, kila Jumapili mkiingia kanisa, kuwa na watu wa kuandikisha waumini hapo, ili tuweze kuweka watu wetu. Mkijiandikisha, pesa yenye inarudi hapa mashinani kwa mahospitali ndiyo italipa daktari, ndiyo italeta vifaa, ndiyo itasaidia kuinua maisha ya wananchi. Kwa hivyo tujiandikishe. Mheshimiwa Rais, sisi region hii kama region zingine zenye umetembelea, we will not give you any headache. You are the totem pole around which the country of Kenya must rotate. And we respect that principle that a totem pole in a country gives an opportunity for everybody to rotate. And we will do exactly that. Headaches zitatoka kwingine, si upande huu. Na mara kwa mara unatutembelea, we say thank you. Wiki hii yote kutoka leo, kesho mpaka Friday, uko katika region yetu, mambo ya stima na mengine, tunasema hongera. Lakini unajua Mheshimiwa Rais, kwa Biblia kuna watu wenye Yesu alisema wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, wana midomo hawaongei. Ile wanatoa tu ni toxic material peke yake.
We want to encourage you as our leader. Shakespeare said, "Uneasy is the head that wears the crown." Carrying a country like Kenya is a very heavy weight. But we elected you because you are equal to the task. Kwa hivyo wananchi wa Cheptais, sisi tunawashukuru sana. Mount Elgon never disappoints. At very short notice you'll have a mammoth crowd. And hii upendo mnaonyesha kwa rais wetu ambaye ni mtoto wenu ni upendo kwa sisi zote ambao tunamtembea na yeye, tunamzingira, tunamsaidia kufanya kazi ya nchi yetu. I have no doubt in my mind that President William Samoei Ruto will leave Kenya better than he found it because of all the good things he's doing. Na Mheshimiwa Rais, Waswahili wanasema tenda wema, nenda zako. Wale ambao wanasema maneno mengi baadaye watakuja kusema "We wish we knew" when it comes time to be counted. Kwa hivyo leo ni siku ya rais. Yale yote wabunge wamesema yanayohusu region yetu tunakubaliana nayo. We want this region to grow like all other regions. Na rais, ukitutembelea sisi, we don't want to monopolize your attention. Pay attention to all parts of the country. Mwisho, wabunge wetu, mimi kama spika wenu nimesikia mmeomba rais mambo mingi sana hapa, lakini pia nawapa changamoto kidogo. Mambo ya budget haifanyiwi State House, inafanyiwa bunge. Na waomba, tuko na Mary Emaase hapa, ni vice chairman wa budget committee, so that the president can come down here and say, "Let there be a road, let there be water, let there be a highway." Muingie katika budget making, muhakikishe mmeweka pesa, because it's your duty, it's your responsibility, you have the ways and means of doing so. Hiyo itarahisisha kazi ya rais wetu. Kwa hayo machache, sasa wacha tumwalike rais wetu akuje atuhutubie na atupe salamu za mwaka mpya.